Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdausi mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram assayidun, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna alfawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliokuwepo wiki iliyopita tukumbushe tulisema nini katika msikiti huu, ili tusirudie yale yale tukachoka, japo mazungumzo ya dini hayachoshi, lakini shetani naam alizungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, tulimzungumzia mtukufu wa daraja, kipenzi chetu na kipenzi cha Waislamu wote dunia nzima, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunajiproud kwa kuwa wafuasi wake, kwa sababu mazuri mengi yametutawala. Miongoni mwa mazuri, upepo unavuma vizuri kwa sababu yake. Miongoni mwa mazuri mengi, nchi na dunia ina utulivu mzuri kwa sababu yake, na yeye ananeemesha. Na Mwenyezi Mungu ndiyo kasema, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka ulipomwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu alimneemesha kwa kumpa Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe ukamneemesha kwa kumlea. Kwa hiyo kwa nasi ya Qur'ani Mtume ananeemesha, na Mwenyezi Mungu pia ni mun'im, ananeemesha. Kwa hiyo kuneemesha kwa Mwenyezi Mungu ni masdar, kwa Mtume ni madhhar. Kwa kweli lilikuwa na kamada kazuri kakuhusiana na upepo wa riziki, kalikuwa kamada kazuri, lakini sijui ikoje leo nitakaficha. Naona ticha wetu hapa anatuambia kwanza tu make revision, tufanyie vizuri mutala ili jambo liwe vizuri. Kwa hiyo leo tutaliweka, litakuwa reserve, na wanasema a reserve never goes bad, akiba haishi. Isipokuwa naomba nizungumzie vita ya Iran. Irani ni nchi, na nchi hii ina Waislamu wengi wa madhhabi ya Shia, au kama utaona si Waislamu basi ina mashia wengi. Ni nchi ya watu weupe. Nchi hii inapigana na nchi ya Israel akisaidiwa na nchi ya USA aka Marekani, kina Donald Trump. Na Trump au Marekani imepiga nchi nyingi, imepiga Libya, imepiga Iraq. Na kupigwa kwetu Iraq tumeumia, kwa sababu Iraq ni markazi kuu ya Kiislamu. Shekhe pale anatusomesha kwenye nahau mifano yetu ile ya kutia jar na majurur.
Anatuambia kharajtu min alkufati au kharajtu min albasrati ila alkufati. Ina maana ni mifano tu, lakini Kofa na Basra ndo miji ya kiilmu. Japo Iblis alishuka katika mlima fulani Iraq, lakini Iraq ndo kulitengenezwa ukuta na shekhe letu mpenzi na kipenzi chetu na tajiri wetu Dhulkarnain. Aliwazuia wajukuu wa Sayyidina Nuh ambao ni Yajuja wa Majuj, wakatengenezewa ukuta. Allah akisema mastata'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba, wakawa hawezi kupanda, wanateleza viumbe wale wanaoishi muda mrefu. Mtu gani hafi mpaka amuone mjukuu wake wa 1000, na wanatafuna mpaka watu wenzi wao. Lakini pia wattaba'u ma tatlu shayatinu wala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sahar. Sihra yenyewe wama unzila ala almalakain bibabila Haruta wa Maruta. Haruta na Maruta wako Iraqi leo, na kuna watu wakienda huwaona, na wao ukiwaona wanakuambia miida Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ya kutuona sisi, tutakufundisha mambo, lakini tule kiapo, innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni mtihani, msikufuru bure. Ilmu zetu ni safi, lakini kwa tamaa ya watu huzitumia vibaya. Sasa pia Haruta na Maruta wapo kule, na ile nyota ya Zuhra ni mwanamke aliyepaa akakamatwa na malaika akageuzwa nyota, na nyota ni mawe makubwa. Safari hiyo ilianzia wapi? Iraq. Lakini Iraq ndio mwanachuoni mkubwa ambaye alifungwa jela, anaitwa Sheikh Abdul Qadir Uda. Kule jela kule akafanyiwa maskhara mengi, ikawa zile sigara zinazimwa sehemu yake ya siri, akawa anaambiwa asome Suratul Fatiha kinyume nyume, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ihdina siratal mustaqima maliki, mpaka juu kinyume nyume. Lakini alipokuwa kule akatunga tafsiri njema ya Qur'ani inaitwa fi idhlali alquran, vivuli laini vya Qur'ani, ambaye aliomba akitoka jela aishi Madina, aishi Maka, afie Madina. Alikuwepo kule. Lakini mwisho Saddam Hussein akaongoza nchi ile, akachinjwa na Marekani. Lakini pia Muammar Gaddafi, mimi nimeenda Butiama kwa Mwalimu Nyerere, nilisafiri kutoka Tanzania kwenda mpaka Kenya, Nairobi, na nilienda kule litaudii Jamaati Al-Arabi, nilienda kuwapokea wa Saudi Arabia. Tulikutana katika ijtimai Nairobi, nikawa tarjama wao. Kisha baada ya pale mmoja akanambia, ya akhi, we Nyerere, min aina Nyerere? Nikamwambia man huwa Nyerere? Rais Tanzania, ala taarifuhu? Rais wa Tanzania wewe mjui? Mbia bala ana arifuhu jayidan minka, mimi namjua kuliko wewe. Uridu an azuruhu, nataka nimtembelee. Nikamwambia kumekucha. Nikamwambia tuufia, laqad mata, kisha kufa. Qad mata, aina ailatihi, familia yake iko wapi? Nikamwambia musharifu, mimi sijui. Baladihi, nikamwambia baladihi tusamma Butiama Musoma.
Akaniambia yalla twende. Tukatoka Nairobi tukaja mpaka Butiama. Ndio kwa mara ya kwanza nikaingia mji wa Mwalimu Nyerere. Nikamuuliza, walima tufatishu, na kwa nini unamtafuta mtu kama huyu? Ambia liannani taqaddaitu ma hu yauma, siku moja nilikula mchana naye. Taghaddaina al-asid, tulipiga ugali na yeye fi hunaka fi hayya tusamma Kinondoni. Ugali huu ulipigwa Kinondoni. Nikamwambia bwana, kwa hiyo ni rafiki yangu lakini ni mwadilifu pamoja si Muislamu. Kwa hiyo as-siddiqi huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka, rafiki wa kweli ni yule yuko pamoja na wewe hata akunufaishe japo atadhurika. Huyu ndo as-siddiqa. Nikamwambia haya, tuone watoto wake. Akatokea mtoto wake, tukaona nyumba ya Mwalimu Nyerere ambayo amezikwa ndani yake, na ile mtoto wake tukampa kalamu dini, tukamlingania. Sikumbuki kwamba alisilimu au alisema afikirie. Nilienda na wazee wale wa Kiarabu, kisha nikaja nao mpaka Dar es Salaam. Sasa nilipofika pale Butiama nikaona msikiti siku nyingi zaidi ya miaka 20. Nikaambiwa huu msikiti amejenga Muammar Gaddafi, jirani kabisa na Mwalimu Nyerere. Huyu mtu huyu si wa mchezo, lakini kafa kwa udhalili mkubwa. Kafa kwa udhalili mkubwa. Marekani angefikia stage akasema basi kuanzia leo nchi zote duniani siziingilii zifanye mambo yao, basi hilo peke yake ni amani ya dunia nzima. Lakini kwa nini hawakubali? Fihi shay makhfia, chini ya kivuli, chini ya mwamvuli kuna kitu, isipokuwa hujakijua. Hujakijua. Wamarekani ni Mayahudi. Mayahudi. Vitabu vya manabii vimeandika kuna Masia atadhihiri, atakuja duniani, atazaliwa Masia. Kutubu samawiya almunazzalati ala anbiya. Hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu vipo zaidi ya 50, 100 na kitu, sio vinne peke yake, vile vikubwa ndo vinne. Sawa eh? Sasa hivi vitabu vyote vimesema kuna Masia atakuja duniani, atapigana jihad, atapanda mnyama punda. Alivyozaliwa Isa bin Maryam, Manasara wakakinai wakasema Masia huyo kashazaliwa, na kweli Isa amepigana jihad, na kweli Isa amepanda mnyama na amepigana mpaka baadhi wakasema kafa, lakini Qur'ani yasema ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, hajauawa wala hajasulubiwa. Japo aya nyingine ikisema ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, Isa nitakufisha kwanza alafu nitakuleta kwangu. Ile tawafa ya pale si kufa, kwa sababu ya machovu alilazwa usingizi ndo akapazwa, lakini imeitwa kufa kwa sababu anaumu akhul mauti, kulala si ndugu yake ya kifo. Wanaum mautul asghar, na kulala ni kifo kidogo. Walmaut naumul akbar, lakini kufa ndo usingizi mkubwa. Ndio maana peponi hakuna kulala usingizi, peponi hakuna kulala, maana kulala nkufa. Wewe starehe zote, lakini hii haijawa starehe peponi. Na usingizi unavuruga starehe. Kuna movie unaitizama, da bwana usingizi basi. Kuna kitu unakiona cha umuhimu unajisema, bwana nikiendelea kesho nitachelewa kazini, wacha tu niache.
Watoto wanafurahia, unawafukuza, hey, hebu nenda mkalale, kesho mtachelewa shule. Kinavuruga. Sasa peponi kuna warembo. Mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Yule maskini kapewa wanawake, maskini kapewa wanawake 72. Huyu mpe usingizi, sikuvurugana. Unamjua bibi harusi na bwana harusi wana maneno yao, wanasema ya naumutun ya lailutul wa ya naumuzul wa ya fajri qif wala tutla. Wanasema bibi harusi na bwana harusi, we usiku kuwa mrefu, usingizi please wait, usije na alfajiri usichomoze, sio kidogo tu mzee asema hayala sala, asharibu asharibu ashaharibu ashaharibu. Kwa hiyo huko peponi lazima usingizi ukome. Sasa mwanamke wa peponi unaona mchezo, lile jicho lake tu kama kikombe ule ukubwa wake. Maanake likigeuka hivi ndani yake unaona television, yani unaona kifua chake umejaa wewe peke yako, amekuweka peke yako. Wazuri kweli kweli, alafu wote under 18, mtoto wadogo tu, hakuna kulala. Chakula cha asubuhi peponi sahani 70. Zile sahani 70. Na ukila hamna kuosha vyombo, vile vyombo vyenyewe chakula unavila. Wacha tupate tabu tu hapa, siku moja tutasahau yote. Unaambiwa mtu atapata madeni na mashaka hapa mpaka lakini Mungu atamchukua, atamchovya dakika moja peponi tu, zile raha. Anaulizwa ushai kulala njaa? Ah, mimi tokea nizaliwe raha tu. Yaani hiyo dakika shasahau kama alikuwa analala na msongo wa madeni. Peponi kuzuri jamani, wallahi kuzuri. Qusuruha dhahabun wal miskinu tinatuha wa za'farana hashishun. Yani peponi ule mchanga wake wenyewe wa dhahabu, mtu akinyanyua kwapa hivi, hiyo harufu nzuri inayotoka ingekuja duniani vyoo vyote vinanukia, vyoo vyote, na hakuna kuzeeka, hakuna kuzeeka. Uzee mwisho Chalinze. Uzee hakuna. Maisha ya kutumia. Na Mwenyezi Mungu mabwana ni fundi. Unaambiwa yule mwanamke wa peponi zile shanga zake tu ukiziona hivi unaweza ukashangaa miaka 1000, yani unashangaa ile shanga yake ukasahau kumwangalia hata yeye mwenyewe. Wanafanya mchezo, hawajai kuguswa na jini wala binadamu. Shekhe, mwanamke ambaye hajaguswa mtamu, wewe acha, wallahi. Ndio maana kuna faida hizi nne za kuoa mwanamke bikra. Mungu atupe mabikra jamanini. Maanake ukimpata kama si msichana, hata akiwa na tabia nzuri vipi, ukubali, una wasiwasi. Lazima siku moja tuambie kweli wewe hujai kuingiliwa kweli, lakini siulize alopita, passive dead, lakini yanauma kwamba inawezekana huyu bwana ananizuga. Sasa huko peponi hizo habari mjane wa fulani hakuna, hakuna hizo habari. Sasa basi huyo Masia alivyozaliwa Masihi Isa bin Maryam, Manasara akasema yule Masia aliotajwa ni huyu. Si unaona wanamuitaga Masia eh? Lakini alivyozaliwa Mtume Muhammad, Waislamu nasi tukasema yule Masia aliotajwa kwenye vitabu ni huyu, tukatosheka. Kwa hiyo Manasara hawana Masia wanayemsubiri, ndo huyo anadai aliozaliwa, na sisi pia hatuna tunayemsubiri, ndo huyu. Mayahudi bado wanamsubiri Masia, wao bado hawajaona, na wanadai Masia ndo mkombozi wao. Sasa ukweli wa mambo, hiyo Marekani yote branchi zao ndo Israeli. Ndio maana anamsaidia sana Muisraeli. Muisraeli ni Myahudi eh? Ni Myahudi total, na familia nyingi za pale zimetokea kule, zimetokea kule. Sasa wao wanamsubiri Masia wao, Na masia wao anayekuja ni Masihi Dajjal, kwa sababu naye atapanda punda. Naye atapanda punda na atakorofisha watu. Sasa huyu ndo anaanza kutengenezewa mazingira. Nisikilizeni kwa umakini. Kuna kiumbe atakuja kutusaidia mtihani wa huyu Masihi Dajjal. Kiumbe mwenyewe atakayekuja anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir. Huyu atakaa upande wetu sisi Waislamu. Kwa kweli tutafanywa mabaya sana na huyu masia yao wanaomsubiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema huyu bwana atasapotiwa na Mayahudi 70,000. Kwa nini isiwe Manasara? Kwa nini isiwe Waislamu? Kwa nini iwe Mayahudi? Kwa sababu wanamsubiri huyo masia, wanamsubiri masia. Sasa watamsapoti, na watakapomsapoti kwa kweli sisi atatuona hatuko sawa, atatutesa hakuna mfano. Sasa sisi salama yetu ni kuja Nabii Isa pamoja na Imamu Mahdi. Sasa atatangulia Imamu Mahdi. Ndiyo maana pale Palestina pale kisago kinavyozidi, watoto wakiuawa, mnawasikia wanaposti wanaimba nini? Salamu ya Mahdi, salamu ya Mahdi, kwamba tokea mzee, tunakwisha mzee. Ina maana washakuwa na yakini watu wa Palestina kwamba hizi ni zama za mwisho, na zama za mwisho kweli, kwa sababu zile dalili zote za kuashiria kuja huyu bwana ziko open. Sasa sisi ndio tumelala, lakini wenzetu ni watu wa Mayahudi wana elimu. Oh. Ndio maana Mtume sasa anasema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwaamini moja kwa moja na msiwakatae moja kwa moja habari wanazokupa, kwa sababu hawa wanazo details za manabii, watoto wa manabii hawa, sema wakorofi tu, wakorofi. Kwa hiyo zile sababu zote za kumwandalia mazingira huyu bwana, sasa introduction yake ndo mara Lucifer wa Freemasons zikawekwa, yani ni kumtengenezea mazingira, kwa sababu Wapalestina wenzetu zile dalili za kutokea Masihi Dajjal ziko kwao na zimeshaanza kudhihiri. Miongoni mwa mambo yatakomsababisha aje, la kwanza, kuna bahari inaitwa Black Sea, kuna Red Sea, kuna Baharul Ahmar wa Baharul Mayyit. Kuna bahari nyekundu duniani Andalus Spain, na kuna bahari nyeusi Urdun Jordan, ambao pale kwenye bahari nyeusi ndio walokotokea kina Saina Shuaib na Sodoma na Gomora, watu wa Luti ndio walidamirishwa huko. Sasa ile bahari nyeusi yakianza kupungua maji yake ni dalili ya kudhihiri Masihi Dajjal, na hivi sasa wanasema maji yale yameanza kupungua tena sana. Hiyo dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili, hapa Israel, hapa Palestina kuna chemchemi inaitwa Ainu Tabariya. Ainu Tabariya hii ni chemchemi. Chemchemi hii maji yake pia yakipungua ni dalili ya kuja Masihi Dajjal. Hii Ainu Tabariya Waisraeli wameiteka, maji yote yanachuruzukia kwao. Na wakati zamani huu mto ulikuwa umepigwa security, hata ukiosha gari yako unafungwa, nafunguliwa mashtaka ili kuyalinda maji yasipungue. Hivi sasa Ainu Tabariya, ulama wa sasa wanasema maji yake yanazidi kupotea. Israeli nzima ndio inatumia Ainu Tabariya. Hamjaona hatari? Kwani ufikiri hawajui? Maksudi. Maksudi. Mzee anawekewa mazingira. Hata mitume walitahadharisha watu mambo hivi hivi, lakini watu wakasema hadha satiru lawalin, hizi ni vigano tu hivi. Lakini huo ndio ukweli wa mambo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yaloelezwa Nakhlatu Baisan ndani ya Palestine kuna mji unaitwa Baisan. Anasema Nakhlatu Baisana, tende ya Baisan ikiondoka ni dalili ya kudhihiri Masihi Dajjal. Leo hii hao Waisraeli sehemu ya Baisan wameiteka, wamekata mitende, wamejenga majumba yao, imebakia michache, mwisho ikikomaa haizai tayari mazingira. Wameikatia nini ile mitende? Wafikiri hawajui? Wenzenu wapo kazini, ndio maana watachokoza huko. Na nikwambie hiyo miji yote iliyopigwa ndo east, ndo mashariki ya Madina. So Mtume anasema atatokea kati ya Iraq au Syria, bimaana Sham, au atatokea wapi hapa Iran. Iran ndo zaidi, kwa sababu alisema kati ya Syria na Sham kwenye mji unaitwa Asbahan, Asfahan, Khurasan, Asbahan. Na huu mji kutoka Teherani, ule mji wa Irani, panapata umbali wa kilomita 340 unaingia visiwa vya Asbahan. Hapo Khurasan hata kina Tamimu Dari ndo alimkuta Masihi Dajjal amefungwa hapo kamba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuja kwa Masihi chanzo chake hapo alipofungwa atakorofishwa. Akikorofishwa atakata zile kamba zile, alafu atakuja ndo utaanza mjadala hapo. Sasa niambieni, Asbahani simliona lile pigo la kwanza palishukiwa pana ndo kama ndo kuna uranium za kuzalisha nyuklia, pakapigwa mabomu pale. Wafikiri hawajui? Wanamsubiria Masia. Nyewe Waislamu tu kelele nyingi, vita, mwanaume leo kapigwa, kapigwa. Mnajua habari yake ni hatari, ni hatari. Wataka kumalizia dunia, dunia yenyewe ilishaisha. Yaani ni hatari, kwa sababu afadhali tufe kabla hajaja Masihi Dajjal. Na tulichojisahau sisi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dalili ya kudhihiri Masihi Dajjal ni watu kusahau. Akasema makhatibu, kumsahau kabisa kutaja habari zake huyu kiumbe. Na hivi sasa anatajwa, hebu semeni, yani hatajwi msikiti mmoja mmoja tena, pengine kwa mwaka ndo wasikia leo hizi habari. Ukisikia tu watu wamejisahau kabisa, hotuba zao siasa tu, mabishano tu, maulidi peke yake, nini peke yake, wakasahau kabisa kukumbushana utaji wa huyu bwana. Ndo kipindi atakachoibuka na yeye anakuja kipindi hichi ambacho watu wamejisahau, ndo atapata kura nyingi, atapata kuwapata watu wengi. Ni tishio kwetu sisi kwa sababu huyu bwana kwanza hatokuja na silaha kwamba muuaji, kwamba ataua sasa watu. Hapana, afadhali hata angeua. Yeye kwanza anaua kwa amri tu, kufa, umekufa. Isipokuwa kitu ambacho ni hatari sana, ni hatari kubwa sana, ni kwamba huyu bwana slogani yake ya kwanza anakuja kudai uungu. Miungu wengi walipita nyuma, sawa eh? Watu wengi walidai uungu. Namrudi si alidai uungu? Mliona kafanya nini mpaka watu wababaike? Ni ule utemi tu. Firaun alidai uungu, lakini hata kibuyu cha mbao kukifanya kuwa cha dhahabu alishindwa, hakumba hata kidole. Kwa hiyo watu ni ile pawa tu ya utawala na pesa. Ila huyu akija ana mambo ya kukufitinisha kabisa. Baadhi ya wanachuoni wanasema inawezekana atatumia teknolojia, na sasa hivi teknolojia iko mbele hatari. Pengine atatumia mambo ya teknolojia. Mkumbuke hapa nyuma, wakati sisi tunakuwa kina Uthman Michael, kizazi chetu ilikuwa ni jilun samaa, ilikuwa sisi ni kizazi cha kusikia bwana, hatujui mambo mengi.
Mtu apata mke, baba ana ndevu lakini hajui amfanya nini, hajui kabisa, mpaka tuambiwe. Kizazi kilikuwa safi sana. Kuna mtu mmoja akapewa mke wake mzuri, walivyoingia ndani kumuona kule, kashtuka, ambia mama yangu kaumia mgonjwa, na akampeleka hospitali, dokta mtibia, ana jeraha kubwa sehemu ya siri. Ndo the first time anaanza kuona. Mimi wakati nakuwa hizi simu zilikuwa hazipo jamanini, kulikuwa kuna zile simu sijui ndo za kamba, tena unasikia tu. Mimi sijai kuongea na simu mpaka namaliza darasa la 7. Hiyo simu naipatia wapi kwa mfano? Nilipokuja Dar es Salaam ndo nikaona simu. Na mtu alikuwa kisimu kidogo lakini anashika na mikono miwili. Halo. Ndio. Si mchezo. Kulikuwa hakuna teknolojia hizi. Sasa kizazi cha sasa hivi ni jilun basari. Ni kizazi cha kuona mabwana. Leo mtoto wa miaka 7 anajua mji wa Marekani uko hivi kwa kuona. Leo kitoto kidogo kinamjua imamu wa Maka, imamu wa Madina, au mnasemaje? Kinamjua Arnold Schwarzenegger. Zama zetu TV zipo? Hakuna. Na wengi katika umri wetu hatujapanda treni wala ndege. Unaenda wapi? Wazee wetu sisi ilikuwa mtu akiona baskeli lazima akaandikishe serikalini, umetoa wapi ile baskeli. Na zama zetu mtu akiona baskeli lazima tuifukuze. La, yani lazima mbio hiyo imepita, lazima kitu cha ajabu. Na ukiona gari unajua tu wanyonya damu, lazima ulale mbele. Hivi sasa ni jilun basari, ni kizazi ambacho kimekuwa kwa utandawazi na mitandao hivi sasa imeharibu jamii kweli kweli. Wanasema jamii ya Kenya karibia 90% watoto washafeli na internet. Na huku kwetu ndo hivi sasa inakwenda kwa kasi. Watoto wa siku hizi wadogo tu ukiweka pamoja lazima wabakane. Wanajua mambo yote. Watoto wa siku hizi baba akioa wanajua anaolea nini, wanajua. Watoto wa siku hizi mtoto wako mdogo wa kike ukivaa suruali na bukta mbele yake anakuangalia. Yaani tayari ana imagine, wanajua. Si anaona kwenye television watu wanakumbatiana, wanabusiana. Nakumbuka nilipokuwa darasa la 6, Sheikh, kwenye redio Tanzania ikatangazwa, tumia Salama Condom, ikiwa unampenda utamlinda. Salama Condom, condom inarudiwa rudia. Nakumbuka mamangu mzazi alikuwa na mamangu mdogo. Mamangu mdogo akawa anamuuliza mama, hilo kondomu ni dudu gani hilo? Hawajui. Lakini kwa sababu mimi nilienda shule nikajua. Sio siku hizo, mpaka leo yule mamangu hajui hichi ni kitu gani. Lakini watoto wa siku hizi wanajua aina zote, aina zote, ya kike ni ipi, ya kiume ni ipi, wanajua. Na tunaona ni maendeleo. Disemba 29 kwa ufedhuli wetu TikTok ilifungwa, watu kama wagonjwa, da, hebu iachiwe tu hii bwana. Washazoea mpaka mashehe TikTok. Mkutu wi astaghfirullah, astaghfirullah. Hapo naangalia mashehe hapo anarudisha zile. Ukimchungulia mapema, majahili hao, astaghfirullah, astaghfirullah. Tena huyo anaelewa, hebu shekhe nini hiyo? Nini? Umeona hiyo? Dunia inaenda kubaya shekhe. Zambi msikitini. Wallahi tukifunga mlango pale, umu wapo tulio download TikTok, jamaa kweli si kweli? Tumedownload mpaka Insta. Mpaka Insta. Tumeingia humo. Facebook tumezama humo. Twitter, sijui kitu gani, sijui Tango. Kila mtandao tumezama. Mimi siku hizi bwana nawachora sana mashehe wenzangu au walimu wenzangu. Nikiwapaga lift tu kwa gari lazima nisikie salamu. Tunaongea mambo ya maana. Ndio shekhe, lete habari za Isra. Unasikia huku nyuma achumali. Vitu vya ajabu. Umeona? Bwana, si zile lugha za TikTok.
Sasa nasema huyu Sheikh kalewa, hata huoni huko na mashehe wenzio bwana. Maana TikTok zile unaweza ukafanya hivi, ukifungua tu ukasikia bonge la tusi kweli kweli. Una heshima bwana, ficha huko ndani basi kama umelewa. Huku ni kuathirika na teknolojia isiyokuwa na maana, na wala haijengi, haijengi kabisa, haijengi. Ila leo ndo tumeona ndo mwalimu wetu. Kigombana na mkeo, tafuta vipande vya Sheikh Othman Michael vimekatwa vya TikTok. Mtu mmoja aliniambia bwana, tena si mmoja, mpaka mustamiina alkiram, wapenzi wasikilizaji, wananiambia Sheikh, haya mawaidha yako karibia lisali moja, manake magharibi mpaka isha. Unajua leo jamii inaangalia vitu kidogo kidogo. Sasa usitie sana YouTube, toa vipande vifupi viingie TikTok. Ngambia huko na vingi, anayetaka atakata atatupia huko, lakini waungwana atakuja hapa YouTube, hakuna mambo mengi, kwa sababu YouTube kile unachokitaka mara nyingi ndio kinakuja mpaka ukisearch. Lakini TikTok la haula, unaletea hata kile ambacho ukitaki. Kwa hiyo mpaka darsa atakaziwe fupi fupi ziingizwe TikTok, maana yake halali na haramu zikutane tu, kwa hakuna neno. Umma wote TikTok, la hasha wakalla. Sasa mabwana, hatutishani. Kiumbe huyu mkorofi anatengenezewa mazingira. Sasa vile atakavyokuja, miongoni mwa mambo ambayo atatufedhehesha, kwanza, hakuna mbabe atakayemtingisha kwa sababu ana nguvu si za kawaida. La pili, atatembea dunia nzima, yaani maeneo manne tu ndo hatokanyaga. Na hayo maeneo tungekuwa tunajua anakuja tarehe ngapi, tungeenda kujificha huko, lakini ni mufaja, anakuja ghafla, tena kwa njia ya maji. Sehemu ya kwanza ambapo hatokanyaga, Turi Saina, sehemu ambayo Nabii Musa Allah alimzungumzisha na Allah akaja pale kuongea na Nabii Musa, pale hatofika. Akisogea eneo lile tu anakutana na malaika na upanga ya sudu anhu, anaambia njoo nikumalize, hakanyagi pale. Sehemu ya pili Baitul Maqdis, msikiti wa Jerusalem, japo mabomu yanafika pale, hatokanyaga. Sehemu ya tatu Makkata Mukarrama, ataenda kote lakini Maka hakanyagi. Sehemu ya nne thubutu Madina hakanyagi. Na kwa nini Madina hakanyagi? Kwa sababu Madina Mtume anasema inakusanya imani kama nyoka anavyojikusanya kwenye shimo lake. Kwa hiyo Madina haiwashiki wanafiki, inawatoa wanafiki. Ukiona umeenda haji alafu ukasema ah, mimi sijaenda Muzdalifa wala ziara wala Madina, si kwamba hujaenda, Madina imekukataa kwa sababu haimuweki mchafu kabisa. Ndio maana siku hizo atakuja mbio akiutaka ule msikiti wa Mtume, asema jumba la Ahmadi lile jeupe, maanake ule msikiti wa Maka. Na ni kweli ni mweupe, mataa yake na rangi zake, na kila siku unazidi kuwa mweupe. Sasa atakuja mbio, akifika pale nyuma ya mlima Uhud atakutana na malaika wanamsubiri. Akikutana na malaika wanamsubiri, atajaribu kuingia, atakasirika sana. Akishakasirika atapiga rajfa. Kwanza ataweka hema lake katika jabali lile, na ninasikia katika jabali hilo mfalme wa Saudia akaweka hema lake kule. Angalia sasa, kana kwamba anatengenezewa mazingira, wewe ukija tu mzee fiki hapa. Basi atapiga kishindo cha kwanza, Madina nzima itatetemeka. Wale munafikuna wote wasema jamani, hatari, tumfuateni jamani huko huko. Maki atasema mkombozi wenu nipo hapa, joeni. Sasa ile rajfa ya kwanza Madina nzima inatingishika. Kwa hiyo kundi la kwanza la wanafiki Mtume asema watatoka. Atapiga rajfa ya pili, shindo la pili. Wengine walisubiri, waliosema seme kwanza hapo, bwana twende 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 twende, hii hatari. Kisha atapiga mshindo wa tatu mkubwa. Hapo Mtume anasema yakhruju kullu munafiqin wa munafiqa wa fasiqin wa fasiqa.
Hapo kila mnafiki mwanaume na munafiki wa kike abaki, wote wanamfuata, na kila muovu mlevi sijui nani, mwanaume mwanamke akai, ataondoka. Mtume aliita siku hiyo ni siku ya ikhlasi, ya usafi, ya ukombozi. Madina itakuwa imebakia na hatua safi watu. Kisha ataondoka nao mpaka Palestina. Mtume asema hunaka yuktalu, huko sasa ndo anaenda kufa huko, anaenda kuuawa huko. Sasa mambo ambayo atakuja nayo ambayo yatatupa mtihani, kwanza atakuja kipindi mataifa makubwa yamepigana, kama ndo vita kuu ya tatu ya dunia, mtajua wenyewe. Ufikiri wakisema vita kuu ya tatu ya dunia, watu wanajua dunia inaishaje hii, historia hizo. Sasa kipindi hicho atakachokuja, dunia itakuwa kwenye ukame. Mataifa makubwa yakipigana ni katika dalili za kiyama, kwa sababu mataifa makubwa yakipigana, ukubwa wake ufikiri nini? Ni zile neema za Allah ambazo ameweka katika nchi hizo na teknolojia na taaluma na riziki, basi zinasababisha mataifa madogo kupata ukame. Ukraine alipopigana tu na Putin yule na Mrusi, mpaka nondo zinapanda, vitu vikapanda. Hivi sasa Irani alipopigwa, angalieni mafuta kuanzia 2000 na kitu mpaka 4000 kasoro. Magari yamepungua barabarani kwa sababu unaendesha kwa gharama kubwa, hailipi, hailipi. Mimi nina kigari changu naendaga Chanika na kigari hicho 20,000. Basi juzi juzi mambo yalipopanda lienda kwa karibia 40,000. Mafuta sio yale tena, hayatoshi. Nikasema ya nini kuzimikiwa, hali ishakuwa mbaya. Kwa hiyo mataifa yakipigana, ile kupigana kwake ukame unakuja. Hivi sasa Sudani Kusini sikapigwa, haioneshwi tu, watoto wanakufa kila siku na njaa, wazee wanakufa, vijana wanapuputika, wanakufa. Hakuna anayetamani kwenda Sudani sasa hivi. Palestina hamuoni watoto wanakufa na njaa, wazee wanakufa. Ile yote ni shauri ya vita. Sasa hii vita wakiikoleza inafika mpaka huku kwetu. Hivi sasa imeanza kidogo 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 kidogo. Sasa hivi jua linawakia mifukoni, hali imekuwa ngumu. Ikiwa serikali inafikiria mafuta itakuwaje, misafara itakuwaje, mimi na we nani? Hatuna hata kampuni. Msione vibajaji vingi vinatembea vya gesi hivyo, napita tu na kumisi pa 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 kavi trekta gesi. Sinimalize maneno bwana. Niliapply mashamba makubwa hapo Singida tu, nishapiga mahesabu yangu ya kulima hekari nyingi. Kulima ni trekta. Sasa kama nilipiga mahesabu kulima milioni 10, sasa hivi nimeletewa hesabu milioni 20 kulima, nitapata nini sasa? Mwisho nimeweka X ya hapa si riziki hapa, talima mwaka ujao. Kwa hiyo kile ambacho itakiwa nikipate baada ya miezi miwili mitatu kuvuna hakitokuwepo tena, ndo kurudi nyuma kwenyewe. Nishati ya mafuta hakuna, bado hamjaelewa tu. Sasa hiyo ndo hali. Ndiyo maana Mustafa sallallahu alaihi wasallam cha mwanzo katika dawa yake alikemea vita, na Waislamu wanaohamasisha vita bila sababu au wameishiwa kuuelewa Uislamu. Uislamu na vita mbali mbali. Hii ardhi inatakiwa uadilifu, haitakiwi makorofisho. Mambo matatu ukiyakosa, shekhe, una maisha magumu. Amani ikikosekana sehemu kuu tano, Uislamu umehimiza mtu apate amani sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza kabisa, bisha, itakiwa mtu apewe amani ya moyo. Amani ya moyo. We angalia hapa msikitini, utishwe wewe, uambiwe msikiti mzima imamu katangaza tukikamata uchinjwe. Angalia uone kama hujaihama Kiwalani. Kwani mimi nimefanyaje? Shekhe, msikitini pale watu wampiga takbira, unatafutwa. Hiyo kauli tu polisi wanafika kwako kwa usalama wako.
Kuna rafiki yetu mmoja hapo, Mungu amuhifadhi na amuongoze, shetani alimchezea. Alivyomchezea siku ya kwanza, wamepanga nyumba, chumba cha pili, mwenzie alopanga naye kasafiri, ile kusafiri kaingia kwa mkewe kama shetani tu. Ile kuingia kwa mkewe watu wakampa signal, kumbe yule alikuwa anafuatilia hizo dalili zipo. Kamwambia mke wake, mimi naenda Uzaramuni, kumbe kabana hapo bombomwa. Si unajua wapangaji wa Mbeya? Eh bwana, mfalme ashazama. Huyo jamaa karudi. Karudi na vijana wenye hasira kali, bombom mzima. Wakaizunguka nyumba. Bahati mbaya kijana mwenyewe kama ustadhi ustadhi hivi, mama yangu. Akamwambia, she, hapo hapo ulipo, hatuna ubaya na wewe. We mtu mzuri kabisa, mtu wa maana kabisa. Sasa toka kama ulivyozaliwa, tukutembeze mpaka kule markazi wakuone. Twende misikiti yote ile ushawahi kuadhini wakuone. Hatukugusi hata ukucha. Kinyume chake she, shughuli unayo. Ah! Yule bwana akaona huu mtihani. Unajua kilichoingia hapo? Akachungulia dirishani, ah! Kakuta masela kama 40 na marungu. Cha kwanza hofu. Hofu. Hata kama mzee alisimama pale usingizi kwa. Hauna jeuri hiyo tena. Na pale ukiomba dua ina yakini hiyo, unaomba kwa imani. Sheikh alipiga fataha zote, Mungu we, mtihani gani huu? Alafu saa ngapi? Ni ule muda ambao uhakika wa kunusuriwa na raia haupo sana, ni usiku. Ubaya ubwela. Wauni si watu wazuri. Shekhe, hofu. Unajua unaweza ukafanya kitu cha ajabu kwa ajili ya hofu. Yule bwana sijui imekuwaje, kaluka kafumua bati juu na teke. Yeye lengo lake kukimbia. Wale walivyoona kafumua walikimbia wao, wakasema hizi kareti hizi. Kumbe nusura ya Mungu bwana imemjia. Hofu ile. Wewe unaona mchezo? Hofu. Hofu ni kitu cha ajabu sana. Wewe unaweza ukaamini nina rafiki yangu ustadhi, mtu mzima kajikojolea kwa ajili ya uoga. Zamani nilivyokuwa Muza kule, nilikuwa Muza pale Muza 1 na 2, nilikuwa nafundisha kung fu. Maustadhi wa mle wengi, ilikuwa magharibi mpaka isha kama hiyo. Si hata hapa tulifanya jamani, ni sio? Hey. Sasa yule bwana darueshi mwenzangu kila siku ambia shekhe, nikiona zile teke hatari, takuja na mimi. Nikamwambia bwana, njoo bwana tutafute mazoezi ya kula ugali bwana. Wezi wengi, vibaka wengi bwana. Siku moja akapata mtihani. Mtihani aliokuwa nao, ana dada yake mzazi. Wakati ana dada yake mzazi, wakawa anaendesha baskeli anaikokota, anaongea na dada yake service road. Ikaja kia ya magereza, yuko askari magereza na mkewe. Sasa akampigia yule ustadhi, inaonekana anakaa ndani ya barabara. Wewe hebu sogeza bwana huku. Najua madereva ana hasira hasira. Sasa si unajua fedhea. Akasema hii izara hii. Akamwambia nenda bwana huko. Akajua yamemalizika. Yule bwana kapaki gari, ngoja nikuoneshe shughuli. Ngoja nikuoneshe shughuli we mtoto wewe. Ustadhi ana kilemba chake, ambia nilinywea kama pilitoni. Akawa anashuka, afu kinachotisha ana kitambi, afu bonge la jitu. Na hisi ataka sifa kwa mkewe. Akasema shekhe, sijui hata kurusha kibao, afu na dadangu. Akasema leo mwamba anawashwa makofi wazi wazi. Asema nilijikaza, nikamwambia dada mwache aje. Shekhe, nasoma ayatu kurusi zote, Mungu nafedheheka niokoe, hofu imemtanda.
Anasema nikaa najiambia nifungue njia au nitaacha historia mbaya kwa sister. Basi anasema Mungu tu. Yule bwana akaambiwa na mkewe, bebi achana nao wajinga wajinga hawa. Achana nao. Nikasema alhamdulillah. Alafu alivyoondoka anamwambia sister, yani nilikuwa nimempania angejua mimi nani. Siku hiyo hiyo kabla shekhe, nyoshe miguu bwana, takuja kupigwa bure. Hofu. Moyo ukikosa amani, mtihani mkubwa. Sasa wale wenzetu kila saa mabomu du, hofu. Si mnakumbuka Disemba 29? Wallahi mimi ndani pale Buguruni ndani zile zinaenda juu, maana pale kwetu Buguruni zilipigwa. Chumbani kwangu binti yangu kaokota ganda la risasi ndani. Sasa zinapigwa huko, ile kuokota tu kina mama akanchenchia, fanya mpango tuondoke. Ngapi twende wapi? Twende wapi? Off. Amani katika moyo ni kitu muhimu. Sehemu ya pili, mtu itakiwa apawe amani katika viungo vyake. Angalia kesi za maaribino hii, kukatwa viungo, si kuchunwa macho. Hii ni hatari. Amani katika viungo. Mtu apewe amani katika mali yake. Angalia kuibiwa kunavyouma. Mtu mmoja alikuja fi sabilillahi kutoka Kongo, ustadhi. Maskini hajajua daladala zetu, asubuhi na mapema kachomolewa 600,000, na alikuwa na mpango anakata visa aende kusoma India. Yaliishia hapo hapo njia yake. Alisikitika. Nikamwambia unasikitika, lakini mwizi mwenyewe uko asema alhamdulillah, Mungu leo kanifungulia riziki. Kaibiwa. Angalia ukiibiwa unavyochanganikiwa, unavyobabaika, angalia inavyouma. Amani utamu wake, ukiweka pesa zako benki uzikute vile vile, isipungue hata shilingi, au mnasemaje? Ukichaji simu yako pale au umetoka umeisahau kwa bahati mbaya. Naye mwanafunzi wangu mwingine siku moja pale Idirisa, Mtoro, msikiti wa Mtoro, imamu yule wa zamani aliofariki Sheikh Zuberi. Basi huyu mwanafunzi wangu, mtu mmoja Mwarabu alikuwa anatawadha, kasahau fuko lina mapesa mamilioni ya shilingi. Yule kijana wangu ule mfuko akauokota akaupeleka kwa imamu. Imamu akasema basi uache, mwenyewe atapatikana. Shekhe akatangaza, we! Akaja Mwarabu mbio, shekhe, mzigo wangu umeuona? Ambia ndio. Ambia ngoja nikuitie kijana alouokota. Akaja akamuona, akatoa shilingi 10,000 akampa. Watu wasema ah, inna lillahi, huyu mnyama huyu. Sasa unyama wake nini? Sikarudisha haki ya mtu, unajuaje kama naye katumwa si zake? Lakini takrima ni muhimu. Sasa tuache sawa, kampa 10 hajampa kitu, maanake yeye si ataka thawabu, sio unaokota huku unavizia atanipa ngapi? Kama ungetaka basi bora ungeondoka nao ukala haramu. Wewe umepata amani, umepata amana, ukamrudishie mwenyewe, shika amana yako. Sasa yule bwana akakuta fedha zake. Hii ni tunu ya amani. Hiyo amani ikitoweka ndo ukosefu wa imani. Ingekuwa ile inalambwa, ile inachukuliwa. Amani imetoweka misikitini mara nyingi, saa kama zile ukuta mzuri kama hivi ushawekwa, afu kunapigwa nondo kama hizi. Hizi nondo kaekewa nani? Mgalatia. Hatuaminiki. Unaweza ikatembea na logo hii sasa hivi, ukija saa ngapi tayari washaondoka zamani nayo. Amani ikiwa imepungua. Amani sehemu nyingine ni mtu kupewa amani ya familia yake, lakini mtu amani katika heshima yake. Sasa wale wamekosa amani hivi sasa wanauawa. Kipindi cha ukame yule Masihi Dajjali anatokea. Sasa miongoni mwa mambo ya mtihani atakaotuletea, wanasema kwanza atakuwa na maji yake, alafu atakuwa na chakula chake. Baya zaidi atapita sehemu ina ukame sana, kama vile unavyoona Sudani, au Palestina, alafu atawaambia wale watu, ikiwa maduka yashachomwa moto, majengo yashadondoshwa, alafu kuna watu kadhaa wamekufa na njaa mpaka wanyama. Si mnaonaga punda wanavyokufa jamanini? Inasikitisha, inasikitisha wallahi. Mtihani mkubwa huu. Watu wanawekewa sehemu, wanaitwa kuna chakula kinapakuliwa, afu bomu linatua pale pale, droni zinatumwa, dakika mbili majivu. Sasa atakuja sehemu kama hiyo, mtu anataka kufa kwa njaa, atawaambia niaminini kama mimi ni Mungu, alafu nikupeni chakula. Sasa sikilizeni, waungu waliopita hawakuonesha natural ya mambo. Huyo anaonesha live mubashara bila chenga. Anasema ataiambia mbingu ya samaa famtiri fatumtirat, mbingu lete mvua, unaona mvua inashuka pale pale. Ardhi toa mimea, akhruji kunuzaki, toa, inatoa mimea, mwindi umeiva hapo hapo, inatoa madini, alafu watu wananeemeshwa na wanapata chakula, maziwa, kila kitu. Japokuwa baadhi ya wanachuoni wanasema inawezekana huyu akatumia teknolojia ya leo. Ndio maana itakiwa tusome sana, tusome dini na ukileo tusome, kwa sababu teknolojia ya leo iko mbele. Mnakumbukaga Ulaya walifungua televisheni za waungu, si mnakumbukaga TV za waungu, na wanafanya miracle, miujiza, hawaonani na watu, lakini wakawa wanafanya mambo mengi yanatatiza watu. Lakini ukiacha hivi, kipindi cha nyuma Ujerumani na Dubai, na mpaka leo Dubai wanaendelea na hiyo system. Marekani nafikiri na UK waliamua kunyesheza mvua, kwa sababu wanaona hii mvua ya Mungu inaoshuka inashuka bila mpango. Mbegu ziko hapa inashukia Tanga, ndo nini? Wakachangishana gharama nyingi, halafu wakaenda mawinguni kuchagua kiwingu kimoja kikapigwa mionzi ili mvua inyeshe. Walipopiga mionzi kiwingu kama kile, kwa sababu jua si ndio linayeyusha zile barafu, ndio maana jua likiwaka sana mvua lazima ije. Wale wanajua sema hili jua la mvua hili. Tumeelewana vizuri? Ni hii moshi inaotanda inaenda kuganda kwa baridi kali, alafu sasa ikipigwa na mionzi ya jua tunapata baraka ya mvua. Kwa hiyo mvua inatoka huku huku chini. Sasa wakapiga mionzi kwenye kiwingu, walifeli kwa 0%, kwa sababu mvua yao ilinyesha, lakini ilinyesha bila ya malengo. Walitarget inyeshe Dar es Salaam, imeenda kunyesha Kampala. Angalia Mungu alipokuwa fundi. Hawakurudia tena hasara walioipata. Wakaona hii shughuli at least ingenyesha hata Bukoba, wangesema tutavutavuta kidogo iwe Kampala. Wakafeli. Sasa ikiwa wamefikia katika taaluma hiyo, inawezekana huyu bwana naye akawa anatumia teknolojia kutughuri. Ama kuhusiana na mimea, si mnaona nyie hata Wachina wanavyopiga sindano kwa matango na nini? Si mnaona siku hizi kuna mpaka kuku wa kutengeneza, au amuone jamanini? Ima akatumia teknolojia au kama sio teknolojia akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria mambo kama hayo. Atamfuata barobaro. Akimfuata barobaro ambaye hana hata mke, akifika atamfufulia wazazi wake wawili ambaye amepoteza wazazi, watatoka kaburini. Ni mambo ya mtihani, lakini ni kiini macho, sio wazazi, mashetani wawili, kwa sababu huyu bwana hata mashetani watamsaidia sana kuharibu jamii. Lakini Mtume ametutahadharisha, anasema huyu bwana pia atakuwa na mito miwili, mto wake mmoja wa maji, mto wake wa pili wa moto. Na huyu bwana vitu vyake bwana vipo kinyume nyume, kweli yake ni uongo, uongo wake ndio ukweli. Basi Mtume anasema ukikutana naye na ile mito yake miwili, we funga macho, afu inama kunywa ule mto wake wa moto, ndio utakuwa umepata maji. Ukienda kunywa ule mto wake wa maji, umekunywa moto, umekwisha. Sasa hebu niambieni, ufikiri inahitajika imani ya mchezo hiyo? Si mchezo, kwa sababu sisi hatufaulu kwa sababu ni jilun basari, ni kizazi cha kuona. Wenzetu waliopita ilikuwa ni jilun samaa, Walikuwa kila kitu lazima wasikie. Kwa hiyo mtume akisema kitu, hata akisema hii rangi nyeusi ti, walikuwa wanaamini maneno ya mtume kuliko macho yao. Mtu alikuwa anaamini maneno ya mzazi wake kuliko anachokiona kwa macho yake. Sasa hivi ujuaji mwingi tunapelekwa na macho. Ndio maana huyu bwana atakuja na mambo ya kudhihiri, kwa sababu washaamini kizazi cha sasa hivi kimekolea ni cha kuona, au mnasemaje? Sasa hivi mtoto wako unamwambia jambo na anabisha, baba mbona sio hivyo? Baba umekosea. Yani anakuambia hivi hivi. Baba bwana, baba kakosea, mimi nilikuwa namsikiza tu, lakini hapana. Yani baba hajui. Baba hajui. Huo mtihani mkubwa, kwa sababu ya kuona, na kuona kutatuangamiza. Sasa watakaofaulu ni wale wachache, mpaka leo ni kizazi cha kusikia. Sijui tupo tumesikia kala Allahu kala Rasulullah, hawa ndo watatembea na logo. Lakini we kala TikTok, kala Insta, umekwisha, wallahi umekwisha. Sasa we angalia moto, utaenda kunywa moto we? Lazima upinge, hayaingia akilini, na wengi watanasa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, funga macho, kunywa ule moto, we umenusurika. Pagumu zaidi, mahu jannatuhu wa nar, ana pepo yake na ana moto, janga jingine. Fajannatuhu narullah, Mtume asema pepo yake ndo moto wa Mungu hasa, na moto wake ndo pepo yake Allah. Mtume akatoa oda, tumkufuru, tumbishe, tumpinge, ili atukamate atuingize motoni, ili iwe pepo. Ili mnalionaje jamani? Unaona lango moto unawaka, narun tataajaj. Mjahidina wewe, we uambiwe na kupeleka motoni, alafu uone kitu cha joto namna kama ile, unageuza she. Unageuza. Na wengi watakimbilia pale peponi. Wakiingia peponi wanakutana na janga. Yaani siku hizo inahitajika imani kubwa sana. Kisha Mtume anasema atatokea kijana muumini wa sawa sawa, ataenda mpaka mbele ya huyu bwana, atambia vipi kaka, unaniamini? Ambia hata kidogo, na kuua niue. Atamchana vipande viwili, alafu anaambia watu huyu ni mja wangu, namfufua na atanikufuru tena. Anamwambia amka. Mtume asema yule mtu atafufuka kweli. Watu mnaona tu hivi hivi. Anamwambia unaniamini? Ambia ndo kwanza sikuamini kabisa. Anampasua mara ya pili na msumeno, kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, hapasuki. Ndio yule bwana anakasirika, anawaambia askari wake qidhifuhu fin, mwingizeni jahannam. Anaona moto, watu waambia bwana unaangamia wewe. Ambia sio moto, Mtume kasema sio moto, niingize.
Allahumma salli ala Muhammad.
Huyo akiingia hatua ya kwanza ya pili, anakutana na pepo ya Allah, kutana na wanawake peponi, kutana na asali, anaenda kupumzika, anapewa mkono na Mtume Muhammad. Umeweza. Wafikiri imani ya mchezo? Sasa kwa imani zetu, ikiwa mafuta ya Mwamposa tu yanatupoteza, bora tufe kabla ili janga halijaja, au mnasemaje? Na Mtume kasema watakaompata kwa wingi wanawake na watoto na wajinga na watu wa kawaida, kwa sababu ukimsikia sasa hivi kashatokea, umemsikia yupo Nairobi, acha umbea Sheikh, ngoja mpate mkate tiketi nikamuone. Uone nini? Kaa ndani. Lakini watoto na wanawake wakisikia kuna mwizi anapigwa hapo, wote wanakimbilia huko. Sasa hivi tuko msikitini hapa, ukasikia mbili hapa pa, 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 watu lazima nini wakashuhudie. Haitakiwi. Kwa hiyo wale watakaokutana sana na Masihi ni wale ambao watamsikia yuko hapo bombom, na wao wanakwenda. Ni hatari hicho kiumbe kinaenda kukufurisha, na ukienda hapo utoki, majanga, majanga makubwa, majanga ya hali ya juu. Inshallah Tupateni adhana kwanza tumalizie. Kwa ndefu sawa na mwaka mzima. Yaani akitokea sasa hivi tu mtashangaa hakuchwi Sheikh. Mwaka mzima. Mpaka masahaba asema sasa ikiwa hivyo tutaswali namna gani? Mtume akasema faqduru lahu, mtaswali kwa kukadiria. Kiona mmekaa kama miezi miwili sasa, umbali wa miezi miwili ndio mtaanza kuambizana, Sheikh, naona dhuhuri ishaingia hapa. Mtihani kweli kweli. Wallahi mtachoka nyinyi, usingizi utaupata wapi mchana? Tateseka sana. Ukutane na tajiri baili, mshahara kulipa mwezi, mwaka, bajeti zenu zitakwisha, mambo hayasongi kabisa, mawasimu zitaharibika, mtajuta. Na kama sasa ndo jua, basi jua hilo litapiga mwaka mzima. Kuna baadhi ya vitu vina survive kwa majira, baada ya muda fulani jua lishapita, kwa hiyo miundombinu mingi itaharibika. Kuna kama roli zingine zinatembezwa usiku kulinda ukali wa lami na tairi kuharibika, kuungua, zitatembea namna gani? Kuna nchi kama Saudi Arabia maisha wanafanya usiku Sheikh, kwa sababu ya joto kali mchana, wao wanakaa ndani. Wale wa kwenda Maka kule wanaambia kila dakika 5 Maka wanasalia maiti, watu washakufa kwa joto. Niambieni mwendo wa mwaka mzima ndio siku moja, hali itakuwa mbaya sana hii. Hivi vita vya hatari kweli kweli, hivi vita vibaya kabisa hivi. Siku yake ya pili itaenda sawa na mwezi mzima, siku yake ya tatu itakuwa sawa na wiki, alafu siku 37 ndo zitakuwa za kawaida. Kwa hesabu zake, mipango yake atakuwa amekamilisha, atakuwa amewapata watu wa kutosha wa motoni, atakuwa amepata watu wa kutosha wa kuwatesa. Sasa Mwenyezi Mungu kwa hisani yake, Mtume anasema atamtuma mtu ambaye anaitwa Mahdi Muntadhir. Mtu huyu Mtume anasema jina lake ili mumjue. Huyu katupa alama zake za kumjua, na huyu angalia Mtume anavyotupenda. Huyu Masihi Dajjal alisema jicho lake moja bovu kama zabibu iliyokauka. Jambo la pili, komwe lake limeenda hivi, lila kichwa limeenda hivi. Kitu cha tatu, nywele zake timtimu. Kitu cha nne, ana matege. Kitu cha tano, ana nguvu na kifua kikubwa. Kitu cha sita ni mgumba azai. Kitu cha saba, kama ana kibiongo ameinamia upande hivi. Kitu cha nane, katikati ya macho yake mawili ameandikwa herufi tatu za Kiarabu, kafara, alokufuru. Kila muumini ataona zile saini, zile chata, na kila muumini hata kama hajaenda madrasa ataweza kusoma. Hatari sana. Kwa hiyo ukimuona mtu wa sampuli hiyo, jua ndo huyo jamaa. Kitu chengine sijui cha sita, Mtume asema ni mtu mfupi pia, atakuwa mfupi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutajia kwa faida zaidi ya mbili. Kwanza tumjue, ili ukimuona hata sasa hivi ujue huo mtihani. Kitu cha pili, kwa sababu huyu anajinadi ni Mungu, kwamba Rabbuna laisa biawara, Mungu hawezi kuwa na aibu kama hii. Mungu chongo bana, Mungu mfupi, Mungu matege, Mungu gani we mgumba we? Umeona hizi ila hizi kwamba usihadaike, kwa sababu wajinga watahadaika. Hao wanauza mafuta tu huitwa manabii, au mnasemaje jamani? Huitwa manabii. Mwingine yuko huko sijui Tongeleni Kenya, anaitwa Yesu na ana malaika. Hii dunia ina, alafu kuna Mungu tena. Majanga hapo Mkuranga, si alitokea nani? Nani yule nabii, sio? Mtume wa Mkuranga. Mtume simu ikiita anazimia. Azimia anapandisha mashetani. Lakini simu ikiita ni kama kengele, huyo kasha, wanaona ni wahai. Mgonjwa huyu asomee rukia, sijui kwa nini hawajaniletea nikampiga rukia kidogo. Tena ile rukia ya fimbo ile. Akipandisha piga kidogo, uone kama lile jini halijaondoka. Mashetani. Mashetani wanaweza akamlimoti mtu akawa wa ajabu. Hutuba wanatoa kinyume nyume, hutuba gani? Eti wanaangalia kibla hapo hutuba.
Hatari. Sasa huyu bwana naye atakuja na madai hayo hayo, lakini Mahdi Muntadhir jina lake aitwa Muhammad na babake anaitwa Abdallah kama Mtume, na anatokea ukoo wa Mtume, na atakuwa mzuri mrefu, na atakuwa ni mfasaha, na ataijaza ardhi uadilifu na wema. Sasa Mahdi akiwa Palestina, huyu bwana atatoka mbio, anakuja kumkorofisha Imamu Mahdi, anaona anamharibia, atatoka na majeshi ya Kiyahudi. Kumbe wakati huo Nabii Isa Yesu ndo kashuka kutoka mbinguni katika mbawa za malaika, anashuka Syria Damascus, katika mlima, katika mnara wa nuru, fi manarati baidha yanzilu Isa ibn Maryam. Akishuka ataingia Baitul Maqdis, patakimiwa sala, wakimsubiri nani awe imamu. Imamu Mahdi atamtanguliza Isa, tusalishe. Lakini Nabii Isa kwa heshima ya umma asema ummati Muhammadin imamukum minkum, mimi siwezi kuwasalisha nyie, pengine Qur'ani yenyewe ataweza kuisoma, na hata akiweza pengine si mahodari zaidi. Sio ummati Muhammad, imamu wenu anatokana na ninyi wenyewe, salishaneni, mimi nitakuwa maamuma. Anapita Imamu Mahdi anasalisha. Kile tendo cha kutoa salamu tu, wanasikia fujo huku nje kwamba Masihi Dajjal kaja na kasi, anataka uchukue msikiti wa Palestina. Alafu nisikilizeni, huu msikiti mpaka sasa hivi unapiganwa shekhe, vita kuu, chanzo msikiti ndo wanaotaka msikiti tu. Na kwa nini wanautaka huu msikiti? Kwa sababu ule msikiti una kuba la miraji, yani umeelekeza mlango wake kwenye mlango wa mbingu. Milango ya mbingu ni mingi, lakini pale upo pia kuna unyayo wa Mtume salama, pia Sayyidina Yahya bin Zakaria kazi kwa pale, pia kuna parking ya Jibril, na mpaka leo kuna kidole chake kilichotoboa jiwe pale. Pia kuna Sakharatu Sharifa, jiwe ambalo lilinyanyuka kwenda mbinguni na Mtume likazuiwa, likapigwa na. Sasa sehemu zile ukikaa za ule msikiti, hata uwe mwanga utakaloliomba hapo hapo kwa baraka zake linapita. Ndio maana wanaogombania, si kwamba wanaogombania bure bure, historia, historia. Na leo Waislamu wa leo tulichokwama history. Sisi tuna historia tu ya kuradiana na kukemeana. Historia, Qur'ani fungu lake kubwa history. Haya yote yote haya ni Qur'ani hizi. Lakini ule msikiti tutauchukua. Tutauchukua, mashekhe wanasema siku za mwisho mwisho kabisa, kwa sababu wakati hauturuhusu. Basi yule bwana akipigana na Waislamu, basi pale anavyokuja mbio, Nabii Isa na Imamu Mahdi watasimama, Mtume anasema kama makomando wawili, watapanga Waislamu, wataambia sasa msiogope, huyu jamaa mwisho wake ashaua sana, habari yake ishaisha. Wanatoka nje, vita vile vinapigwana, sasa anajua zile nguvu zake atashinda. Kuingia kwa surprise, uso kwa uso anakutana na Isa bin Maryam. Sasa anajua Isa ndo atakayemuua, akiona tu Isa pale pale anatetemeka, anaogopa, anaanza kuyeyuka kama barafu, anaanza kumkimbia Nabii Isa. Nabii Isa anamwambia, we huwezi kunikimbia ndugu yangu, nimekuja kwa surprise na wewe inna lillah, ushakwisha. Atachukua mkuki Nabii Isa. Nabii Isa ni rajulun murabbaun. Tuna manabii watatu wakubwa sana kwa nguvu. Wa kwanza Nabii Daudi. Hey. Chuma alikuwa anafanya hivi tu, chuma hivi, yani chuma hivi, chuma, afu anakutia jasho chuma. Wewe mwenzio huyo, mwenzio huyo, unaona mchezo? Yani chuma chenyewe kikimuona kinadhalilika. Nabii Daudi umeizo na hizo drill za dirisha, yeye anafanya tu hivi, anachungulia, hey, mpo huko salama, afu anarudisha. We mtu chuma, yasna labusin, atengeneza nguo koti la chuma. Kufuli zake ilikuwa zile nondo, anakunja tu hivi nondo mlangoni, watumia mfungui. Wa pili Nabii Musa. Nabii Musa kipande cha mtu, ngumi yake ni uzito wa watu 10, ana haja ya kunyanyua chuma.
Akikutana na Tyson hii, Tyson chali. Unaona mchezo? Si mchezo. Watatu mzito Nabii Isa, kifua nyumba. Basi ule mkuki akiushika akiutupa, shekhe, utafikiri umerushwa na bomu. Yaani una spidi kuliko hayo makombora mnayoyaona hivi. Chwa! Unaenda kumpiga Masihi chini ya kitovu mpaka unaotokea miguuni pale pale kwa heri. Yaani one time kafa hapo hapo. Yaani kafa kizembe kweli kweli, bwana wa mabwana. Sasa Waislamu hapo walivyoona jamaa kafa, acha waanze nao kutoa muku kwa wale wafuasi wake. Hicho kisago mlikuwa mnalinga sana, ngoja tuoneshe. Basi ndo Mtume asema wala taqumu saa hata yuqtalu yahudi, kiama akisimami mpaka Mayahudi wote wauawe, mpaka wote wauawe. Miti yote dunia nzima, majani yote yatatoa siri za Mayahudi watakapojificha, ila mti mmoja tu uliolaaniwa na siutaji. Uendelea kuuvuta tu huo mti utalaanika, siutaji. Sawa eh? Sasa miti yote kila mtu, bwana njoo, kuna Myahudi kajificha hapa, mpaka Mayahudi wote wataisha. Swali ala nabii. Mti mmoja tu utaficha Mayahudi huyo. Usitumie huo mti bwana. Sawa, inshallah. Inshallah darsa ni nzuri, lakini wakati nao umetukimbia. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tutakuwa kwa Sheikh Mkauja inshallah. Wa aqimis salam.